Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imedhamiria kuondokana na wimbi la wagonjwa wa saratani kwenda kutibiwa nje ya nchi baada ya kukamilisha ufungwaji wa mitambo ya kupima ugonjwa huo katika taasisi yake ya Ocean Road jijini Dar es Salaam.
Kauli hiyo imetolewa na waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ilipotembelea taasisi hiyo, ambapo amesema serikali ilikuwa inalazimika kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi kutokana na kukosekana kwa mitambo hiyo ambayo ikikamilika itaweza kutumiwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki ambazo bado hazijafanikiwa kufunga mitambo hiyo.
Wengi wanakuja hospitali wakati tayari saratani imefika katika hatua ya juu, steji 3, steji ya 4. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kujenga mazoea, utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara, ili saratani pale ambapo imegundulika basi waweze kupata matibabu ya uhakika.
Tunashukuru sana wizara pamoja na kamati. Mara nyingi inatusaidia yale mahitaji ambayo tunapeleka kwa ajili ya kuomba budget tunazipata kama tunavyokuwa tunaomba. Na kwa mwaka huu kwenye upande wa dawa tumepata bilioni 4 tayari, wakati budget ni bilioni 7. Kwa hiyo kaona kwamba upatikanaji hata wa fedha kwa ajili ya dawa umetoka kiwango kikubwa, na wagonjwa ambao ni Watanzania ambao wanahitaji dawa hizi hawalipii kwa ajili ya kupata hizi dawa.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Serukamba amepongeza taasisi hiyo kwa kuonyesha maendeleo makubwa ukilinganisha na mwaka jana alipotembelea, huku bajeti ya dawa ikiongezwa hadi kufikia 100%, jambo ambalo amesema limeleta mabadiliko makubwa.
Ukiangalia miaka iliyopita kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana. Mwaka jana ilikuwa 10% tu, lakini sasa wameanza karibia 60% ya madawa ambayo madawa haya yanatolewa bure. Hii ni jambo kubwa, tunaipongeza serikali, tunampongeza waziri na watu wa Ocean Road kwa kufanikiwa hili.
Tulikuja mwaka jana, hali tuliyoiona kwa kweli ni tofauti na sasa hivi. Kuna maendeleo makubwa sana, plani walizotuambia ni nzuri sana. Kwa mfano dawa za kina mama shingo, saratani ya shingo ilikuwa 10%, sasa hivi 100%. Kwa hiyo ni achievement kubwa.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.